Yeah, kwa majina naitwa Samwel Owino, ni founder wa Kings Capital, ni professional nurse and a midwife, lakini pia ni professional trader. I have 7 years in this industry, so this is me. Welcome guys to this podcast.
Sir Samwel.
Naam.
Swali langu la kwanza kukuuliza ni kwamba kwa nini trader zote lazima mjiite Sir?
Ah, kuna yeah, sure indeed. Nilianza kujiita Sir, nafikiri hili ni swali ambalo kuna trader mwenzangu aliwahi kuchukizwa sana. The day nilijitransform kutoka, nilikuwa najiita Samuel kama kawaida, ila nikabadilisha Instagram bio yangu, nikasema kuanzia leo naitwa Sir Samwel. Alichukia akasema kuna Sir Jeff, mara Sir fulani, why you also doing Sir?
Kila mtu ambaye mimi namjua ambaye anafanya forex lazima ajiite Sir. Sasa mimi nikuulize kwa nini?
Yeah, lakini mimi I got my reason kwa sababu soon nilipoanza kuexpand huduma zangu kwenda kwenye mentorship program na kuanza kufanya advisory na education contents kwa upande wa forex trading, hapo ndio ambapo nilijiona like a mentor, like a teacher, so that's why I called myself a sir. And after mastering some things na kuprove kwa society ya kwamba I can do it, so nikaji upgrade myself, told myself I'll be from today onwards call me sir.
Sir Samwel, okay, we'll call you Sir.
Okay, thank you so much.
I wanna know safari yako ilianzaje? How were you exposed to forex? Nani alikuintroduce kwenye forex na ilikuwaje kwaje?
Ah, forex kidogo nimeanza muda. It was 2017 na ilikuwa ni chuoni tu. Yani ni siku hiyo I remember myself. Anyway, let me give you background kidogo. Mimi ni mdau mkubwa sana wa biashara za online. Back in the days nimefanya physical business nyingi sana, nimejiexpose na my aim ilikuwa ni kutafuta pesa. Lakini sasa hizi biashara za online nilikuwa natafuta biashara ambayo inaweza ikanipatia pesa. So nimefanya YouTube, nimejaribu jaribu mule. Kusambaza link ndo sijasambaza. Lakini hizi Google Maps reviews, yani nilikuwa natafuta anywhere where to get money. Na kipindi kile nafikiri FYP yangu, ukiangalia YouTube yangu ya kipindi kile kama backside, utakuta tu how to make money online, how to make money online. So ilianzia huko. Wakati nilipokuwa na search search kule, nilishawahi kukutana na forex kipindi kile cha YouTube, lakini nilipofika chuo sana nikakutana na mtu anafanya forex. Ni kipindi ambacho bungeni walizuia ile issue ya watu wa forex kutoa pesa kwa kupitia mitandao ya Tanzania. So kipindi hicho ilikuwa kama difficult kwa sababu ilikuwa inakuwa pia tabu kuamini, kwa sababu walikuwa wanasema mpaka mtu wa Kenya, laini itolewe Kenya iletwe Bongo ndo mtu unaweza kaingiza hela na kutoa. So ilikuwa shaky kidogo. So nilikutana na wanafunzi wenzangu chuoni, wakasema nao pia wanafanya forex, nikawafata wanapoishi, nikatengeneza urafiki nao, wakaanza kuniambia vizuri, nikamwambia mimi hichi kitu nakijua, akaanza kunipa ABC. Na kipindi kile nafikiri ni mtu ambaye alikuwa sio kama amekomaa kivile sana ndo anafanya, ila na yeye kumbe ndo alikuwa anaanza, so information zake zikawa very limited. Kwa ananielekeza dakika 5, dakika 5 ananiambia, "Ah, hivyo vingine utavijua," ananielekea, "Ah, hivyo vingine utavijua." So from there, so I got curious, so I want to know this, I want to know this. So struggling ndo ikaniletea 7 years in the industry.
Bana, mimi mwenyewe nishawahi kujaribu forex. Nilifanya kama miezi 2 3 na nilichoma akaunti nyingi sana ndani ya hiyo kipindi. Ilikuwa ni kwa sababu nilijifunza ndani ya mwezi mmoja, alafu moja kwa moja nika jump in, sijawahi kufanya demo wala nini, yani nilienda moja kwa moja. Na nahisi ni watu wengi wanapitia changamoto hiyo, ndio maana unakuta mtu analalamika forex is a scam kwa sababu papa, yani anategemea hivyo, akiruka akitoka kujifunza aingie moja kwa moja anaanza kutengeneza hela. Especially ukiangalia lifestyle la forex traders unaloliona kwenye social media, unaweza kuona kabisa kwamba this is a quick scheme to get money. Unaelewa?
Indeed.
I believe hata wewe ulivyoanza kutengeneza profit moja kwa moja, si ndio?
Yeah, sure indeed.
What made you have the consistency ya kusema bana, hii kitu sio scam, acha niendelee kujifunza?
Bwana, mi sina utofauti na wengine. The lifestyle ilini confuse. And I'm telling you, kuna matrader wangu ambao nilikuwa nao, nowadays nasalimiana nao, wengine na chat nao, nazungumza nao like normal people.
Back in the days bwana, walinivuruga ubongo. Yani I want to be like them. Their social status na Instagram page zao zilikuwa zinafanya, okay, kumbe there is a better life outside there ambayo watu wana make it through this online business. Kwao nikawa na urge ile ya kusema kwamba okay, I can make it. Na kila mara ambapo nafikiri zile ups and down ndo zilikuwa zinanifanya kila siku nirudi. Leo natengeneza dola 50, kesho natengeneza dola 100, kesho natengeneza dola 200. Hata kama nikipoteza tena naamini na narudi tena na uwezo wa kutengeneza zile hela. And the first profit ndo ilinichanganya zaidi. The first profit ikanifanya, yani ikanifanya ni draw line kabisa kusema kwamba now there is no turning back. Baada ya hapa it was like $8,000. So 16, those the first 16 million I touch it, ndo nika draw the line, nikasema sasa hapa then I won't go over.
Yaani ulivyoanza trading, your first profit ilikuwa 8,000?
That was my first profit.
Wow.
Japokuwa hapo hivi hapo nyuma kuna consecutive losses, I can say zilikuwa ni nyingi, maana zingine zilikuwa ni hela za mikopo, zilikuwa ni hela za my side hustle. Kuna duka nishailiuza la simu, niliuza duka zima, nikamuuzia mtu duka na simu zake na kila kitu. Aliponipa hela nikazitumbukiza kwenye forex and actually I lose it all. Niligone crazy for
Ah, ulikuwa na duka lako la kuuza simu.
Yeah, sure indeed.
Okay.
Back in the days. Sasa nafikiri hicho kipindi na nilichanganyikiwa changanyikiwa kidogo, lakini nikarudi tena back online, nikasema kama hebu ngoja kwanza, hichi kitu kina kitu. Kwa hiyo baada ya hapo nika struggle a lot, nikampata rafiki yangu fulani Wireless, and then I do business with him in forex. First profit ikawa ni hiyo, and then from that period nika draw a line, never turning back until right now.
Okay. Kabla hujaenda mbali, umesema ulikopa hapo kufanya forex. Unamshauri mtu afanye kitu kama hicho?
Absolutely no. Like, Bwana, biashara unapoianza, simshauri mtu yoyote kufanya biashara kwa mianzo ya mkopo.
How was the experience?
That is actually serious in every business. Just don't do it. It's not healthy. Itakufanya uingie kwenye matatizo two times. You can't do a business under pressure. That is the fact. Biashara ni process ya kupata na kukosa, lakini tunaisoma, tunaistudy, tuna bring in a lot of research kwa sababu ya kuincrease ile chances za biashara kuwa profit. Sio umenisoma? Ndio maana tuna tactics nyingi, tuna njia nyingi tunaziingiza ili biashara hiyo nini in profit, lakini business have profit and what and loss. Sasa starting a business with pressure, yani mtu yupo nyuma anakupressure, you have to make it, success rate huwaga ni ndogo ndogo sana. I can say, I can call it zero. Sometimes I can call it zero kwa sababu it have happened to me. Mwanzo nilichukua hela and nakumbuka nilimwambia mama yangu, nilimpigia simu, "Mama, naomba nichukulie mkopo sehemu fulani, kuna biashara nataka nifanye."
Ah, kwa hiyo ulichukua mkopo kwa jina la mama.
Hey, sasa where should I get it? So nikampigia mama, akanichukulia kwa jina lake, akanipatia. Sasa the pressure ikaanza kwa sababu nakumbuka nimedeposit ilikuwa mkopo ulitoka Jumatano. Kwa hiyo nikasema okay, si, nataka hii hela ni deposit nianze nayo Jumatatu, start it fresh. Jumatatu ile ile I lose everything, like everything, early in the morning, asubuhi nakumbuka saa 4, saa 4, saa 5, kila kitu kikapotea pale pale. Na ile siku ya Jumatatu mama tena alinishauri, naomba hela ya marejesho mawili. Sasa hiyo ndio ikawa pona pona yangu, zile wiki la kwanza na la pili ndo akalipia. Kwa sasa zile wiki zingine sasa ndo the pressure ikaanza, kwa sababu everything failed within the first day. Sasa hapo napo, so that pressure sitamani mtu yoyote aipate, sababu akili lazima ihame. Na biashara nyingi watu wanashindwa ku make progress kwenye biashara kwa sababu walianza na pressure, na ile pressure inakufanya hutakuja kufanya maamuzi mazuri ndani ya kwenye biashara yako, hutakuja kuona wapi unakosea, kwa sababu utakuwa umefocus to 100% of making it. Sasa kwenye process ya kumake it, even you are doing mistake between, huwezi uka go back to check your mistake, kwa sababu your all focus ipo kwenye I should make it. And na hicho kitu siwezi nikamshauri mfanya biashara, akili inabidi itulie, ufocus. Lakini mkopo wakati biashara iko on progress, naweza nikashauri, kwa sababu muda huo umetulia, unajua kabisa kuna kitu kinaingia. Sasa hichi kije kiboost kile kitu kinachofanya nini, kinachoendelea. Kwa wale watu professional traders, kuna professional traders ambao wanajua na wanachukua mikopo ya milioni 50, milioni 100, wanajua nini wanachokifanya, so they know how they handle that thing, kwa sababu wana vitu nako pia even vya kuweka chini kama mambo yakienda sideways.
Okay. Huo mkopo ulilipaje?
Pesa haikutoka kwenye forex. Pesa haikutoka kwenye forex tena. Tena nikatoka, niliingia kwenye biashara ya mbao.
Ah.
Ndo
Okay.
so rafiki yangu akaniconnect and then nilikuwa ndo mtu ambaye alini inspire kwenye masuala ya biashara. Labda nikupe short story of me.
Sure.
Wakati nipo chuo, niko tu kwenye hivi vya online business, online business. Kuna jamaa yangu anaitwa Motuli. Namrespect sana, ndo mtu ambaye alinifungua ubongo wa kutafuta kingi. Aliniita akanipa project, akaniambia kwamba bwana, kuna project fulani ya hospitali naomba tufanye. Ilikuwa new to me kwa sababu ilikuwa tunabidi tufungue kampuni, hospitali ianzishwe, kuna funds zinakuja za kama mikopo ya vijana. Kwa hiyo let's do it kwa sababu sisi tupo kwenye wigo wa afya. Aliniintroduce na watu wazito wazito kwa sababu ile company ilikuwa imeinvolve sisi students ambao tupo kwenye upande wa afya, professional doctors, lakini pia kukawa na other big people au investors. So nilipokaa kwenye that room, hello, my mind changed, like nataka niwe kama mbona hivi, kumbe kuna, yani hapo ndo muda akili inafunguka. And by that time akaanza kunipa hivi vitabu, akaniambia sasa, mdogo wangu, ukitaka uelewe vizuri masuala ya biashara na kukua na kufanya vitu vikubwa kama hivi, hebu anza kusoma. Ndo I remember my first book was Rich Dad and Poor Dad.
Youth sasa hivi ndo kitabu cha kwanza alichosoma hicho.
Alo, that book baada ya kukisoma nikahamia kwenye Four Quadrants of Life, Four Quadrants. Kiyosaki amebadilisha my mindset, and then after that ndo narudi sasa kwenye Napoleon Hill, ndo akawa tena my best. So from there, reading these books ika transform my whole mind, like I need big things. So on needing big things, hapo ndo ambapo sasa kila kitu kika change. Sasa even though nilipokuwa na mindset of needing big, big things, niliporudi kwenye forex nako pia nikawa naiangalia forex in a big picture. Sasa nilipoangalia on big picture, hata kama nilifail na ule mkopo, nikarudi tena, ndo jamaa tena huyo huyo tena akaniconnect kwenye mbao. Kwa hiyo nikarudi tena struggling again. So na struggle, najua kabisa kwamba hapa napambana kwa muda mfupi, ila nahitaji kitu kikubwa. Nilipopata tu pesa, niliporudisha, nikachukua tena pesa nyingine, nikarudi tena kwenye forex tena.
Kwenye forex.
Kwa hiyo it's have been that journey.
Okay, umesema forex umekuwa introduced nayo ukiwa kipindi uko chuo.
Yeah, sure indeed.
Ni kitu gani ulikuwa una dream before kutana na forex ukiwa ndo unaenda sasa kuanza chuo?
Mi chuo bwana, mi nilikuwa natamani kuwa anesthesia.
Sijui maana yake, but okay.
Ni wale watu wa hospitalini ambao wapo theater, wao wapo special kwa ajili ya sindano za usingizi.
Oh, okay.
Yeah, sure indeed. Mi ni professional nurse na midwife, so that's why mwanzoni nilivutiwa sana na theater. Yani bado my mindset was I don't like to be bossed around. Kwa hiyo nilipofika hospitali nilikuwa nahitaji career ndo ambayo nitabaki hospitali ambao haitakuwa na kazi nyingi, alafu mimi ndo nitakuwa like a chief. Kwa hiyo unakuta anesthesia anaweza akambishia dokta akamwambia huyu mtu hauwezi ukamoperate. Huyu mtu mnaweza mkaoperate. Huyu simamisha operation, like that kind of thing.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa siwezi nikarudi niwe daktari. Kwa my dream was to be anesthesia. Kwa hiyo nilikuwa natamani nimalize chuo niende chuo tena nika upgrade anesthesia.
Muhimbili fulani. Okay.
So that was my dream back then.
That's nice. Dream ya kuwa anesthesia, hoping na pronounce it sawa.
Yeah. Yeah, sure indeed.
Ilitokea wapi?
I remember there was this operation. I don't know if nitaenda kwenye ethical kwa nitaficha baadhi ya vitu.
Okay.
Hii operation ilikuwa ni simple seizure. Ni mama kujifungua kwa operation ya kawaida.
Okay.
So that day yule mama, yule daktari amefika akamfanyia operation kawaida, mambo yakawa vizuri.
Ulikuwa kama intern au ilikuwa?
Nilikuwa student that day.
Okay.
Yeah, sisi chuo chetu kipo na hospitali hapa na hapa.
Alikuwa mnaenda kuangalia.
So sisi tunaenda tu.
Okay.
Sana mimi kipindi kile mi sio mtu kielele, ila kipindi kile nilikuwa kielele.
Ulikuwa kielewe.
So nilikuwa hospitali that day. Tulikuwa wawili, mi na my friend Pastor. I think that photo nimepost even Instagram.
Okay.
That day yule mama akamaliziwa kufanyia operation, mtoto katoka vizuri, akakaa kwenye chumba kile cha kusubirishia.
Sasa si tupo busy tunasafisha theater room kwa ajili ya next patient. Sasa tunasafisha, bahati mbaya tu anesthesia akatoka kule akazunguka akawa anaenda kuangalia jina la yule mama ili ajaze ile report yake, amalizie kuicomplete ile report. Ameenda kule anamtoa mama anahema juu juu.
Juu juu.
Ah, that day was crazy. Yeah. Student! Nikatoka huko kaikimbia nikarudi. Sasa kufika pale anaambia kwamba, vuta kiti mrudishe. Sasa ikabidi tumrudishe on theater room.
Ndani.
Akaambia mwingine ampigie daktari. Sisi tu nilipo pale nikaambia nitafute oxygen machine. Bwana, oxygen machine ipo hapa, lakini nilikuwa nazunguka tu. Oxygen machine ipo.
Umepanic.
Sasa yule jamaa, student hapo nakupiga. I was like, what is this? So yule jamaa akachukua sindano, I remember akachukua akavuta some syringe akamchoma, as I mentioned the meds, like alipomaliza kumchoma yule mama, within second aka back to normal. And I was like, okay. So we have saved a life here. That was my proudest moment. Yani tukamweka kwenye oxygen, tukamweka tena kwenye vipimo tena, tukaanza kummonitor. On that day, I say afya iliniingia ni kweli kweli moyoni after helping that woman. Na ilikuwa ni kwa sababu ya wamama wengi wanapenda kuspeed up ile labor process, kujifungua mapema.
Yeah.
Kwa wale kuna chai wanapewaga, wanachanganya na vitu ili kuspeed up ile uchungu ili mtu ajifungue. Sasa yale madude yanaenda kusababisha madhara kwa mtoto. Sasa sitamani kuzungumzia sana, ila those things yule mama alitumia. Kwa hiyo alipopewa zile sindano za usingizi ikamtrigger, mambo yakawa sio mambo. Lakini helping her life that day, yule jamaa alivyomsaidia, knowing right medicine, drawing, just give him, bwana, I saying like I want to be like this person.
This is what I want to do.
This is what I want. So
Bado una ndoto hiyo sasa hivi au tushapotezea hayo mambo kabisa?
helping people is my thing.
Yeah.
Lakini kurudi tena hospitali, I don't think that mindset is on the hospital right now.
Okay.
Lakini it's a good thing na project baadaye, God wishes, to do services za medicine, kwa sababu nazipenda actually, nazipenda sana. Even on hospital, midwife have been my best thing. Yani seeing those little children, yani wale waliozaliwa kabisa, achana na hao wenye yule wa first day, yule mtoto, ah, Lord, that was my best experience.
Yeah. Ah, mimi bado naogopa. Naona kama nitamuua nimwangushe hivi kunje kidogo toe shingo. But yeah, that's nice.
That's good. Sure indeed.
That is nice. Haya basi turudi kwenye forex.
Sure indeed.
I mean, hii ni kama ulivyosema ni biashara ambayo ina a lot of controversy mtandaoni, mtaani, watu wanasema ni scam, watu wanasema hivyo, watu wanasema vile. Zinakukata kiasi gani kusikia stori za namna hiyo?
I say zinanikata sana. Yani, let me tell you this.
Yeah.
Back in the days nilikuwa siwezi kumwambia mtu yote anafanya nini. Kwa sababu naogopa nikimwambia mtu ataniona nafanya kitu cha kijinga, kitu cha utapeli na kitu ambacho napoteza muda.
Muda.
Nakumbuka hata mama aliniona nakaa sana na kompyuta. Yaani discouragement zipo. Na mi sisemi ya kwamba eti ukipokea discouragement kwa wazazi au kwa ndugu eti ndo uanze kuwaona wabaya after you have been successful. No.
Yeah.
Kwa sababu that was their time to make you be on the right track. Wao wanaona ukisoma, ukimaliza wanachoamini.
Ndo wanachoamini wao.
Sasa wewe ukiwaintroducia another thing that is on, ambacho hakiko kwenye schedule zao, they will discourage you.
I make sense. Yeah.
So hichi ni kitu kingine nawaambia those hustler. Yani ukiwa discouraged na ndugu na nini, don't take it personal. It's just a part of the journey. Kwa hiyo bwana, nilikuwa naogopa even to say I'm doing forex trading. Even right now. Ukiniuliza, nitakwambia bwana, mimi nipo on the financial market na deal sana sana na metals and currencies. So I won't mention forex kwa sababu picha ya forex iliyopo mtaani sasa hivi ni a scamming industry. Why? Kwa sababu kuna two industry nafikiri MTFE kama ushaisikia ya Mtife, and kuna industry zimetokea nyingi nyingi hapa, investment issue hizi ambazo wanaambia watu wanaweka hela.
Yeah.
Sasa zote zilikuja kwa mgongo wa forex. Yani wanakwambia sisi tunafanya forex, leta hela yako weka hapa zitakuwa. And it was not forex. Kumbe ilikuwa ni Ponzi scheme ambayo ilitengenezwa ku grab people. Na ukiangalia from kwa taarifa za dunia, Watu wamepigwa wengi. Haikuwa Tanzania tu peke yake. Kwa a lot of people sasa baada ya hicho kitu bwana, imetransform the whole image of forex na imekuwa ni ngumu sana. Last time I was speaking with my brother Breva, ana project kubwa ya kutransform sasa forex ianze kuonekana like a professional issue, kwa sababu even na yeye yupo kwenye industry ya forex, ana struggle even to convince other people kwa ajili ya kuamini ya kwamba this is the legitimate, kwa sababu ya ile bad word. So bwana, kwangu mimi binafsi I think kuna education inatakiwa itolewe mtaani about this industry, kwa sababu jina lililopo limechafuka sana na watu waliolichafua wameshaondoka, so tumebakiwa na victim pamoja na wale wanaoifanya in a legitimate way. So and there are also another scammers wapo humo ndani katikati wanaendelea kulichafua ndani kwa ndani, lakini anyway it's our industry, so we go with it, kwa sababu kila industry, as you see, every business got scamming scheme. Ukiangalia even kwa watu wa China, si watu, kuna watu wameagiza matisheti lakini yaliyokuja, kuna watu wameagiza mbegu lakini zilizokuja.
Kweli.
So scamming nafikiri ipo kwenye kila biashara, lakini kwenye forex kwa sababu imeinvolve na mtandao, kwa ime increase double times bad picture kwenye mindset side. So I feel bad sometimes I don't even call myself I'm doing forex. So lakini it's a good thing kama industry inapoendelea kusafishwa kwa education ambazo zinatolewa mtandao.
Okay, I mean, rumors mtaani ni kwamba forex traders, they don't make money trading, wana make money kuuza courses. Naamini unapata hizo a lot of those comments.
Yeah, sure. Sure indeed.
What do you have to say kuhusiana na hilo kwanza?
Okay. Ngoja nianzie nyuma kidogo.
Okay.
Bwana, mimi na kwenye forex trading kuna three business ambazo watu hawazijui. Kuna forex trading as forex trading, kuna forex business na naamini kuna brokerage business. Those three types of business ambazo zote zina utofauti wake. Forex trading ni mtu anaamka asubuhi, yupo na kompyuta yake, ana mtaji wake, anafanya analysis, ana take position, ana close profit zake, anaenda kulala. And there are a lot of traders like that. Na wapo inside, they are making good money and they're not speaking anywhere. Na nimekutana nao na kuna mmoja ameni DM juzi, I will show you the DM. Ame raise capital ya toka dola 1,000 mpaka dola 26,000 na yuko ametulia inside the room. Nazungumza naye ananiambia kwamba brother, I'm chilling, sina uwezo wa kuongea sehemu yoyote. He's doing fine like that. Lakini pia kuna another side of business, forex business. Sasa forex business ime combine vitu vingi, kuna education inside of it. Sasa hii ni biashara kama biashara zingine. Unapozungumzia education industry, nafikiri unajua vyuo vya afya. Watu wapo wameanzisha vyuo, watu wana teach people medicine, wanawasaidia watu ku get lessons kwa wao kwenda kufanya medicine, na wanacho provide pale ni education only. Watu wana pay 2 million, 6 million. Other universities watu wana pay 7 million. I know education business ni business kubwa sana. So even on forex industry there is education business. So on education business watu wanakuja wana provide education kwa watu in exchange of money. So mtu ana prepare a course, ana sell it kwa return ya nini? Ya pesa. Sasa let me tell you one thing, ni kwamba kuna some universities ambazo zipo worse on giving education. Watu wanaenda wanasoma, lakini they are not best. Nafikiri una agree na mimi.
Yeah, ndio.
Kuna some industry za education, sitaki kuzitaja in names, watu wanaenda wanasoma, they get worst education and wanakuja tena mtaani wamelipia mamilioni ya hela, sio? Umesoma vizuri on education.
Yeah, that's true.
So even on forex is the same. Kuna best course ambazo watu wameziandaa on forex education business. Kuna watu wameandaa kozi nzuri sana. I'm also one among of them. Nilichukua kozi, nililipia, nikasoma and nikapata matunda ya hayo kozi. Lakini there are some courses ambazo sasa zimekaa on some kind they are scamming course, kwa sababu wameandika andika tu vitu, mtu tu ana push course kwa ajili ya kupata hela, lakini there is nothing inside the course ambaye naye pia anafanya.
Hela, yeah.
And there is also a brokerage business ambao kuna watu wanakuwa kama IB wanamuintroduce broker.
Unajua kwenye forex broker ndo mtu mkubwa sana, ni mtu kati ambaye yeye anatuunganisha sisi na soko. Kwa hiyo kuna broker nako pia wanatafuta clients, kwa sababu unapo deposit, unapo trade, broker anakula commission. Sasa broker nako pia anatafuta watu ambao watapromote biashara yake. So kuna watu wanafanya IB, so introducing broker. Kuna wengine wameingia partnership na broker kwa ajili ya kuwatangaza zaidi. Sasa mimi simdiscourage mtu yoyote, hizi biashara zote tatu are legit, mtu anaweza akaifanya, lakini how they do it, some of them they do it in a scam way, some of them they do it in a good way. So namshauri mtu kama unaingia kwenye industry of forex, chagua wewe unakaa kwenye industry gani. Kuna wengine wana trade kama wana trade, kuna wengine wanafanya forex education business ambao humo ndani ndio imecombine vitu vingi, wengine wanafanya advisory, vitu vingi vipo, wengine wanafanya portfolio management, wana manage other people funds, lakini kuna brokerage business ambao nao pia kuna watu ambao wana close deals na brokerage kwa ajili ya kuwatangaza zaidi, ya kwamba kupata clients, akipeleka clients wengi analipwa commission and they are doing good. So hizi zote bwana brother ni biashara. Sasa huwezi ukasema ya kwamba mtu yupo kwenye forex education business eti ana scam people. Kama ana sell something that is worth to being sold at that price na ana transform people life through those courses, it's fine to do. And kama mtu yupo kwenye forex trading as trading na yupo ndani anafanya biashara yake, is right thing to do. And kama mtu yupo kwenye promotion ya brokerage na ana promote broker au anafanya kazi na broker, is right thing to do. Kila mtu na industry yake. Sasa kuna some other people discourage other people like huyu mtu hafanyi trade. No, yupo kwenye trading lakini yupo kwenye other side business of trading itself.
Trading.
Ndio maana kuna mtu mwingine sio daktari ila yeye ni lecturer wa madaktari. So hizo zote ambazo nimekuelezea, hizo zote ni biashara za forex trading. Lakini sasa tunapokuja kwenye upande wa course, mtu anaye sell course ni mtu ambaye mimi naamini 100% inabidi kwanza awe forex trader. Kwenye kuipima course, if kama course ni nzuri au sio nzuri, inabidi uone experience ya yule mtu anayefanya nini, anaye trade. Je, ana trade kabisa? Sio, umesoma vizuri?
Yeah.
Lakini I believe there are some people who are selling course lakini they are not trading. Kuna some of them mimi nilibelieve ya kwamba wana trade, lakini once nilipokutana nao, once I see them, I don't see them like they are trading. Lakini kuna watu ambao mimi nimekutana nao, they are selling course and they are also trading and they are also making money.
Kabla sijaleta rumor nyingine ambayo nasikia, mi nataka kwanza umwelezee mtu ambaye hajui biashara ya forex.
Sawa.
Forex ni nini? Mtu anatengenezaje hela kupitia forex? Kwa sababu obviously kuna watu wanaoamini forex ni magraph graph tu yanapanda na kushuka, inaenda hivi inashuka hivi, ni game mnacheza tu, mnachora mistari papa hapa, ikigonga hapa inatakiwa irudi chini, kwa hiyo unarudi na hiyo trend.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Mwelezee what's forex business na vitu kama hivyo.
Kwa kujibu swali lako naweza nikaanza kusema forex kama forex ni biashara, sio gambling, sio game, wala sio hivyo ambavyo wanavisema.
Yeah.
Lakini hii ni biashara ya uuzaji na ununuaji wa sarafu, lakini 99% ni hii biashara inafanyika mtandaoni. Ni mapinduzi tu ya kiteknolojia, tunaita ni global business kwa sababu ni biashara ambayo inajumlisha sarafu zote za dunia nzima, lakini zile ambazo zimekuwa qualified kuingia kwenye uuzaji na ununuaji. Nafikiri ni kwa sababu ya haya mambo ya supply and demand, zile ambazo zinahitajika kweli kweli kuuzwa, ambazo zitawapa watu faida kweli kweli. Kwa hiyo zamani ilikuwa inafanyika in a physical way, mapinduzi ya kidijitali yakaileta hii biashara kutransform back ikawa on a digital way kutokana na ukubwa wa soko husika. Lakini the main issue ambayo inafanyika kwenye hii industry ni ununuaji na uuzaji wa sarafu. Naweza nikasema kwa mtindo huu, let's say una kiwanja, si ndivyo, ambacho umekipenda kinauzwa milioni 10. Unaenda leo hii unakinunua kwa milioni 10. Unakaa kwa miaka 5 kwa sababu ulifanya research juu ya lile eneo na kuna development inakuja pale. Wakati ambapo 10 years imekuja na zile development zimeshatokea, kile kiwanja unaenda pale unakisell kwa higher price. Why? Kwa sababu ulikinunua wakati ambacho hakina thamani, unaenda kukiuza wakati kina nini? Kina thamani sasa, and you make profit hapo katikati. And let me tell you kwenye perspective ya pesa.
Juzi tu hapa miaka iliyopita dola ilikuwa inauzwa 1700, 1600, you hear about it. Lakini sasa hivi ukienda kuitransform back, the same dollar inauzwa 2500, 2700. Sasa fluctuation ya price pale ambapo inapanda thamani na kushuka thamani ndipo ambapo biashara inapotokea, yaani ya kwamba unainunua wakati haina thamani na unakuja kuiuza wakati ina thamani kubwa. Distance between unatengeneza pesa. Leo hii tunasema ya kwamba mfano Canada pesa yake 10,000 ya Canada ni sawasawa na 4,000 ya Marekani, ni mfano tu. Na leo umetoka Canada umeenda Marekani ukabadilisha 10,000 yako ukapewa 4,000 ya nini ya Marekani. Uchumi wa Marekani tuseme upo stable vile vile na uchumi wa Canada upo stable vile vile, lakini leo hii Canada ikapata shida, ikapata majanga, si ndivyo? Uchumi wake utafanyaje? Simple question ni kwamba uchumi wake utashuka chini. Ukishuka chini means ya kwamba itakuhitaji upate hela nyingi za Canada ili uipate 4,000 ile ile. Sasa leo hii wewe si ulikuwa na 4,000 ile, ukiichukua ile ile 4,000 ya Marekani ukiipeleka Canada unapewa 20,000. Sio umenipata point yangu? Kiasi kwamba unatengeneza faida wakati ambapo fulani ana majanga, na tunajua kabisa biashara yoyote majanga ndio yanazaa fursa. Huyu anaumwa, huyu anauza medicine, yule amepata ajali, inakuja truck kwa ajili ya kumbeba yule, anatengeneza pesa hapo katikati. Kwa hiyo majanga yanazalisha fursa. Sasa majanga yanapotokea kwenye nchi, fluctuation ya price inatokea, na price inapo fluctuate, kuna watu wana take advantage ya yale majanga, wananunua wakati ambapo people don't need the money, wakati money is worthless, pesa wakati haina thamani, and then once the price rise up, watu wanakuja kuisell again, wanatengeneza faida between. So lakini hii process nzima ambayo nimekuelekeza inafanyika on online space. Kwa hiyo it's just a program ambayo all currencies zimewekwa hapo, unaenda unachagua currency ambayo wewe unatamani kudeal nayo, and then what you do, unafanya analysis yako na uchunguza ya kwamba what's going on in this currency, natakiwa nifanye nini on current time, and then what you do, you take position according kwa kile ambacho umekichunguza. Hichi ni advantages kwangu na kinunua hapa, and then now I'm in profit, and then what I'm about to do, you sell again. So that is the little definition of forex business, lakini inafanyika tu kwa online kwa asilimia kubwa.
So basically forex inafanyika base kwa sababu ya fluctuation ya uchumi, si ndio? Swala kizushi hapa.
Sawa.
I mean, sawa, forex inafanyika according to fluctuation ya uchumi, ila kuna traders ambao unakuta hata hafuatilii news, anatumia instruments ambazo hauwezi yani haina connection yoyote na uchumi wa nchi yoyote. How is that possible kutrade hivyo? Hujui any information, labda sema sasa hivi unaweza kusema labda okay, Trump akiingia madarakani Marekani huenda uchumi wako ongezeka au ukashuka, so let me hold the US dollars right now. Lakini the traders hawafuatilii vitu kama hivyo. How is it possible?
Okay. Unapotamani kuifanya forex kuna kaelimu ambacho unatakiwa uwe nacho. Na hii elimu ndio ambao unakuja ukiingia ndani yake unakuja kugundua kumbe soko linachunguzwa kwa njia tofauti tofauti. Kuna watu wanaangalia fundamental factors na kuna wengine wanaangalia technical factors. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Wale ambao wapo on technical factor na kuna watu ambao wamebase kabisa, wao wamekuwa technical traders na kuna wengine ambao wamekuwa fundamental traders. Fundamental traders ni wale ambao wana base kwa news, taarifa zinazotokea, na wao wana predict the price itakapoenda kutokana na taarifa zinazoendelea. Lakini kuna wengine wame base on technical factors, wao wanaangalia the history of the price, nyuma ilikuwaje, na wana predict what will happen next. Sasa hapo katikati kuna different strategies ambazo watu wanazitumia kwenye kuipredict hiyo price. Kuna wengine wanatumia smart money concept, kuna wengine wanatumia ICT, kuna wengine wanatumia masuala ya invalidations, kuna wengine wanatumia BTMM. Strategies zipo nyingi, lakini sisi pia tunatumia simple price action. Kwa hiyo vitu vipo vingi ambavyo vinafanya kudetermine what's going on and what will happen to the market in the future. Sasa umo katikati kwenye upande wa fundamental na technical, kuna watu wana combine them two na wanazitumia kwa mara moja, lakini kuna watu wengine ambao wame base just only on that factor. So unapozungumzia kwenye fundamental, vitu vinavyoendelea, hivi vitu vikubwa vyote vya dunia, juzi vita ya Ukraine and Russia ime affect the price, COVID ime affect the price. Ukiangalia Yani hizi issue zote kubwa ambazo umeziona zimetokea duniani zina affect real time price kwenye forex industry, kwa sababu haya matukio yana direct effect kwenye currency husika ambayo yanaleta fluctuation ya price humo katikati, lakini sio ya kwamba sasa ndo tuna base kwa hayo, ila mtu anaangalia, okay, where I'm good at, mimi niko vizuri kwenye kuanalyze these fundamental factors ambazo zinaendelea. Trump leo kafanya nini? Uchumi wa Marekani upoje? Factors za uchumi maybe naangalia CPI imekuwaje, NFP inakujaje? Sasa wao ni watu wa fundamental factor, lakini kuna wengine ambao wame base on technical factors ya kwamba bwana, jana bei ilienda hapa, ilirudi hapa, ikarudi hapa, so I'm predicting the future, this will happen. So kutokana na hii fluctuation ya bei ya kila siku, mtu ana predict what will happen next. So kwa upande wa fundamental, kuna watu wame base on fundamental and they are trading fundamental, lakini kuna other people who are trading technical as technical. Lakini sasa kuna wale ambao they are not on fundamental, they are not on technical, but they are just buying and selling. And that is what we are saying, that stop doing that. Kwa sababu bwana, there must be something. This is not a gambling issue. Hii huwezi ukabahatisha. No, you must have factors to do it. Like if you are buying, you have to have things to consider for you to buy. If you are selling, you have to have things behind you to prove your point ya kwamba now is the time to sell. So you just don't do it. Lakini kuna watu ambao nafikiri wamepata hasara kubwa sana kwa kufanya hivyo vitu tu wakiamini ya kwamba it's just a game like placing and then you get the money. No, that's not going like that. It need an information, na hizo information unazitumia on the market to know what will really happen and how you will benefit inside the market. So I can answer like that.
Trading on technical, kama umesema hivyo, unaangalia history ya price. How was it helpful kipindi cha corona? Kwa sababu kitu kama corona haijatokea muda mrefu, how was it helpful?
Yeah, sure indeed. Kila trader ana perspective yake kwenye hili swala. Sitamani kuwa na firm standing, lakini mimi ninachoamini ya kwamba fundamental rules everything. Like kinachoendelea kwenye dunia, mfano leo hii bomu likapigwa kwenye nchi kubwa ambayo imeshikilia like US dollar, lazima tu mambo yote yasitiwe. Yani even the history of the price haiwezi ikahold what is happening right now. So ninachoamini ya kwamba kwenye hizi big event huwa zina impact kubwa sana kwenye soko. Sometimes hizi technical factors hakuna hata moja inayokuwa follow. So once they happen, kuna other decision ambao traders wanazichukua. Eventually people knows ya kwamba huu muda ambao matatizo makubwa yakitokea, people will run to safe haven investment. Watu wataenda kwenye bonds, government bonds, kuna watu wataenda kwenye gold. Sasa watu wanajua where to run from. So watu wanajua kabisa kama it's time to buy gold right now. So kila mtu yupo kwenye gold, anaangalia position where to buy, where to buy, where to buy. So everybody is buying it. Kwa hiyo sometimes this big big events on the world that is happening zinapokuja on the market, hakuna technical ambayo ina follow. So it's my perspective and I've seen it on the market. Sometimes fundamental, not sometimes, fundamental runs everything. If it's happening, there is nobody decision is being cared about. So that's why kuna hiyo msemo, don't fight with Fed. Like kama Federal wana announce something, just stay put and listen to them, because what they are saying, it's what will happen, kwa sababu investors wote wana follow their decision. So sometimes fundamental rules technical.
Kwa kipindi cha majanga kama hayo, technical doesn't work at all.
Sometimes 100% it doesn't work.
Okay.
Yeah.
Swali lingine la kizushi tena.
Okay.
Assume mimi namiliki sheli yangu, sawa? Na najua kuna graphs za oil USD, si ndio? Can I predict when to buy oil?
Ah, okay. Mimi ni nachoamini on forex, hivi ni vitu ambavyo ni vinaendelea direct, yaani ya kwamba kinachoendelea kwenye dola ni kitu ambacho tunakiona sisi on forex. Ndio maana ukiona dola imekuwa affected, also huko imekuwa affected. Wale wanao trade US oil, kile kinachoendelea kwenye oil ndio kile ambacho kinacho affect huku. Huwezi ukaniambia janga limetokea kwenye oil alafu sisi watu wa forex isitu affect huku. The price is the same and it's affect the same. Kule kikipigwa na huku kinapigika the same, the same. So Simrecommend mtu kuangalia kwenye price ya forex chart akaenda akafanya decision. Najua even wale watu ambao wana trade, kwa sababu si kila mtu ana trade, kuna mtu ana trade in physical, si tuna trade on online space.
Online platform.
Sasa kwa wale wanao trade physical oil, wale wana factors zao za kuzingatia when to buy oil, when to buy what, when to buy this. Lakini sisi nako pia huku tunajua when to buy this, when to buy this. Lakini factors zinapokuja, what's going on on physical ground, it's what will happen on online ground. Kwa hiyo it's the same thing, it's just differ the platform that we use. Hao wanatumia on physical sina, lakini I'm not advising anybody to follow. Yeah, sure indeed.
Najua kuna types nyingi za traders, kuna no trade miaka, miezi. Wewe sasa hivi ni which type of trading?
Mi sasa hivi ni day trader. I trade every day. Specifically I'm scalping. So small position in the market every day. I'm in the market nikiwa naangalia position za 30 pips, 40 pips, ni movement ndogo ndani ya soko ambazo naweza nikachukua position moja nikakaa nusu saa, lisali moja, nikaa tayari nimeshatoka. Nafikiri msemo wangu wa setup ni rahisi sana, watu wameukariri kwa sababu it's have been quick, like I'm getting in, I'm getting out. Sometimes it's not sometimes, it's risky, lakini it's worth the risk kwa sababu kuna risk management that I'm applying in it. So it's something ambayo even other people I'm recommending them to take.
Kwa nini umeamua kuchagua kwa scalper?
Kuwa scalper, I'm not patient person. Sio mzuri kwenye kuvumilia vitu kwa muda mrefu. So that's why even on my history of how I became a forex trader, like nipo kwenye biashara ambayo, and then how many years it will take me to reach on the point ya how giant people. Nikija kwenye industry ya simu, like how many years it will take me to dominate the phone industry. Najikuta kwamba I'm looking at 20 years, 30 years, 20 years, 10 years. Lakini napokuja sasa on forex business, I'm looking at, okay, I can do it. Naweza nika squeeze progress yangu ambayo ingenichukua 10 years. Okay, I can squeeze it a little bit. It can take me 5 years. So on trading even itself, siwezi nika hold position for the whole month. Na wajua watu wanao hold position for a whole month. I've known them, nimecheka nao, nimekaa nao meza moja, I've seen them holding, and I'm not good at holding position. Seeing my money floating inside the market, I'm like, what the hell is this? Lakini I'm really good at scalping and I found it's my thing. Kwa sababu, sio kwa sababu sina patient, kwa sababu even itself inahitaji patient ya kusubiria mpaka right setup ije ndo wewe uchukue position. Lakini ile getting in the market and getting out after few hours have been something that I found, okay, this is the future that I want. Not this holding issues is not my thing to take. Japokuwa back in the days, once I was starting trading, nilianza like a swing trader. So I have swing trades.
Swing trader na anafanya
And now ndo hao wana hold position for quite some time. Kuna wale wengine wana hold position for a week, some of them holding for a month, some of them even holding 6 months. I've seen some traders, nafikiri trader wangu wa kwanza ambaye nimemwona ana hold some position, iMac the King. Nilienda even to get mentorship from him, lakini after 3 weeks of mentorship I say, okay, what the hell is this? Like, I'm out. Lakini anafanya good for kwa part yake kwa sababu ana hold position for a long period of time. Na kwangu mimi nikaona patient issue is not my thing, so let me find something that we will combine and make a good chemistry on that. So scalping have been a good chemistry until right now.
What would you say is the biggest challenge ambayo umeipitia tangia kwanza journey yako ya forex?
One of my biggest challenge ni kupoteza pesa ya mkopo. That have been a biggest challenge. It's stressful. I'm telling you, it's very stressful. And I'm not recommending to anybody. Kwa wale wote wanaoanza forex, usije ukachukua pesa yako ya mafao ukaingiza kwenye forex. Usije ukaichukua pesa yako ya mkopo ukaingiza kwenye forex. Usije, if you are starting it, if you are wewe upo na kila siku, naweza nikakusema kwamba it's okay for you. Lakini if you are starting it, just don't do it. Wewe ni mfanyabiashara, chukua pesa yako iwe kama biashara ambayo, okay, I want to see if this industry fit for me, and then testing it. And if you see ya kwamba inakuingizia pesa, you can go all in. Lakini kabla hujaingia all in, At least give it a time to read it, to know inside, outside of this business, and then sasa ndo uje ufanye maamuzi ya kuingia.
Yeah.
Usije ukafanya yale maamuzi ya kutoka, chukua hela sehemu, ship, boom. Bwana, I've gained stressful that week. Yani simu za vikoba, I think wale wengine wananielewa vizuri. So zile simu za mama, hey, hello bwana, wamekuja nyumbani. So those phone, I don't want them again. Like, ndo maana sipendi and I'm not recommending to my fellow traders.
Okay.
Hela ya mkopo ni ya mkopo, ni ya kuboost biashara, sio pesa ya kuanzia biashara.
Boom.
Boom, mimi sikuwa mtu niliposoma sikusoma na Boom, so that's why. Lakini kwa wanafunzi nimepata maswali mengi sana on my inbox.
Yeah.
Brother, mimi nataka nianze kutrade, nimechukua hii pesa ya Boom, nataka niweke on forex. I can say you can give it a try, lakini siwezi nikakushauri uende all in. Kuna wale wanapenda kuwa all in na kuna wale wengine wamekuwa addicted. Kuna wale ambao wameingiza pesa, wamepoteza, wanaitaka kuirudisha sasa kwa nguvu, wanaingiza pesa nyingine wakitaka tena ile.
One of them, I'm guilty.
So hao watu I think nachokushauri stop doing it. Lakini kwa wale ambao wanaanza, mimi simkatazi mtu yote kuanza kwa sababu I don't know the destiny of a person. Kuna wengine wali give it a first try na ikawa ndo mwanzo wao wa mafanikio hapo hapo. Kwa hiyo kama unataka kuanza, never get all in, have a time to learn it. Kama una uwezo wa kubudget pesa yako vizuri, have a money for other expenses and take a little percent of it just testing something. Ndo hata entrepreneur wengi sana ambao maybe wapo mavyuo, wapo kwenye industry fulani, maybe ni wafanyakazi, don't take all of your money and put on one business. Yani subiri, have patience. Chukua pesa, ifanyie budgeting, take a little percent, test the business first. And then if you see there is something ambayo inakuja, then you can go all in baadaye. Lakini first time go all in, it's a big issue.
Changamoto.
Watu wengi wanaenda crazy for it.
Okay. Ili swali nitakalokuuliza najua utanipa a political answer.
Sawa.
So try not to give me one.
Okay, I will give a straight one.
Mimi nataka kuanza forex. Unanishauri nianze na bei gani? Najua unataka kuniambia yoyote ila nipe jibu linalo make sense. Yaani unaona kabisa kwamba hii hapa kweli utakuwa unaingiza faida ambayo kweli ni reasonable.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu yeyote anayetaka kuanza forex na anataka kutengeneza a serious amount of money, $1,000 can be a good start. Naweza nikamshauri, ndo reasonable capital. If you want to risk 1% a day, it's a good amount ya kusema I'm risking 1% a day. Watu wengi sana wameshindwa kufuata risk management kwa sababu of their capital na situation walionayo. Wana dola 100 lakini wanatamani kutengeneza dola 1,000 kwa sababu tu ya psychology of want to make it fast, na wakiambiwa strict on risk management wanatamani kwenda kwenye risk management, lakini ikiwa 1% means ya kwamba anatakiwa kutengeneza $1 a day or $2 a day.
Yeah.
Sasa nani ambaye anaweza kutengeneza $2 a day? Lakini if you have $1,000 unaweza ukatengeneza dola 20 per day na uka remain calm, kwa sababu umetengeneza a net profit of 50,000 per day.
Yeah.
So inakuwa reasonable kwa yule mtu ambaye hataki pesa ya haraka, inakuwa very reasonable. Kwa hiyo kwa mtu ambaye kweli yupo serious, that serious of wanting to start, like 1,000 is a good amount. Lakini siwezi nika describe watu wote ambao wana mitaji midogo ya chini ya hapo. Sometimes there this funding issue, kuna funding industry hivi zimeingia, unaweza ukachagua one industry ambayo ipo legit, ambayo inafanya vizuri, ukabuy those funding accounts, ukaanza nazo, zinaweza zikawa.
Yeah, nilisikia one kwamba unaonyesha, I mean, una deposit X amount, alafu kuna challenge ukifikia labda ukiweza ku grow account to this amount unapewa more funds into it. Sijui deep into it kwa sababu mimi sio mfuatiliaji wa forex, but yeah.
Yeah, sure. Inaonekana mfuatiliaji kwa sababu mpaka ujue hicho kitu wewe ni mfuatiliaji.
Ilikuwa ni podcast nasikiliza, kwa hiyo ni mtu alikuwa anaongelea, so yeah.
Yeah, okay. That's a good thing.
Yeah. Wewe kama wewe unaweza ukasema forex unafanya for passion or for the money?
Ah, bwana, mi nafanya for both kwa sababu it's a thing ambayo nime sacrifice a lot of things to do it. Kwa hiyo siwezi nikasema I'm doing it only for passion.
I'm also doing it for the money also. So that's why I've expanded the business. Kama ningekuwa nafanya for passion, I think ungenikuta hata tusingekuwepo hapa. Ningekuwa nipo nyumbani, Kings Capital isingekuwepo. So I've started to grow the business and expanding it, na niko na other projects zipo na other vision ambazo zipo, want to grow somewhere big and become a big company on the forex industry. So that's why I need to expand. So I'm into it for both money and passion. I love it, and also I want to get money from
Okay.
it.
Kiukweli mimi nilikuwa nafanya for the money.
Okay. Sawa.
Kwa sababu mimi kama nilivyokuambia nilikuwa sielewi mechanics behind it.
Okay.
Ndio maana sasa nikakuuliza hilo swali sababu ningependa kujua what makes you passionate about it.
Kwenye upande wa passion ni kwa sababu ya freedom.
Okay.
Okay. Nimekwambia mwanzoni, I don't want to be bossed around. Hicho ndio kitu pekee ambacho kilikuwa kinanisumbua. Nimefanya kazi za watu nyingi, nime simamiwa sana and nimekuja kujikuta I'm not free. Also hata kwenye upande wa biashara kuna baadhi ya biashara sio freedom pia, yani ni bora hata ungeendelea kufanya kazi, lakini I found forex kidogo inaweza ikanipa that freedom. Naweza nikaamka, kuna siku ambazo even sitamanigi hata kufanya mentorship, sitamani hata kufanya kitu chochote. So I just wake up, get in my PC, ninaangalia setup na trade, nikimaliza nazima PC, nazima simu, narudi kulala, naendelea na mambo mengine, kwa sababu it's just the freedom that I want. So on term of passion, it was freedom on my mind.
Kati ya kitu ambacho nakiamini ni kwamba everything happens for a reason. Unaweza ukasema ni vitu gani vitatu, viwili, however unaweza ukalist ulijifunza kipindi umeajiriwa au kipindi hicho ulikuwa unajitafuta kabla hujaanza forex na vinakusaidia sasa hivi kwenye all your endeavors?
Kitu cha kwanza ni discipline. Bwana, wafanyabiashara wengi tumekosa discipline. Tunaamini kwenye uhuru uliopitiliza, yaani tunafikiria kuanzisha biashara ni kuamka unavyotaka, kulala unavyotaka. Sometime if you want to grow your business that far, you need to have discipline. Na hicho kitu nimejikuta kazini, saa 2 kamili inabidi uwepo. Kuna muda wa kushika simu, kuna muda sio wa kushika simu, kuna muda wa kucheck out, kuna muda wa kumkabidhi mwenzako report, kuna muda wa kuangalia kilichopo. Ujue kazi za watu tunazifanya vizuri kwa sababu tumepewa ile principle au ile manual.
Guidance.
Ehe, sasa hizi kazi zetu tunazingua sana kwa sababu hatuna that manual. Tunajiona kama so now we are free, we can run our issues however we want.
However,
So discipline is one among of things that I have learned from job. Like if you want to grow that fast, have discipline on your work. Doesn't matter what you do, lakini if you have discipline on it, unaweza ukaenda mbali.
kabla ya session tulikuwa tunapiga story, watu wakaelezea hustles ambazo wamepitia ambazo they're the craziest, si ndio?
Ah, yeah. Yeah, sure.
Kwa upande wako wewe, hustle gani ulipitia ukasema hapa kweli, hapa kweli nilipigika?
Kwenye hustle I have, siwezi nikasema naweza nikarank kwenye top 10, lakini I'm also among the people who have hustled.
Okay.
Yeah, kuna crazy job ambayo nimefanya kazi za kulipwa kwa siku 3,000. Also, I remember it. Nimeshawahi kuchoma mahindi. Yeah, it was a thing. Nafikiri hicho ni kitu ambacho nilikifanya kilikuwa the low thing. Nafikiri na kitu kingine ni kilikuwa ni kufanya kazi kiwandani, viwanda vya kuzalisha plastiki kabla haijapigwa marufuku.
Yeah.
Kwa hiyo hicho na kitu kingine, lakini kwenye kuchoma mahindi pale ndo ambapo I say okay, so this is the thing, kwa sababu
Ilikuwa ni biashara yako, ulikuwa umemshikishwa na mtu?
ile ilikuwa ni biashara yangu.
Kwa ulikuwa unaenda kukusanya mahindi sasa unachukua, ilikuwaje process hiyo?
Yani I remember mzee wangu alipata kazi ya shamba.
Yeah.
So alipopata kazi ya shamba ilikuwa ni shamba la heka 10 kwenda kulilima. Sasa alipewa hela akaajiri watu. Sasa kwa sababu that time tulikuwa tuna struggle financial, mzee akachukua familia nzima, twendeni tukalime. And I was like okay, Kwa sababu tulikuwa tunahitaji ile pesa, kwa hatukuweza kuafford kuwalipa wafanyakazi kwa ajili ya kufanya mbadala yetu. So tulipofanya kazi pale, babangu yupo fair sana. Akipata pesa huwa anamlipa kila mtu na ujira wake.
Anagawa.
Sasa aliponipa mimi ujira wangu, mamangu nafikiri ndo akanivuta akaniambia, "Samuel, hiyo pesa usiifanyie mchezo." Aliponiambia tu hivyo, mimi nilikuwa nimeshaonaona hizi issue za watu wanaochoma mahindi. Kwao nikatoka that day, I remember nilikuwa namzuka na kazi. Nakumbuka that day nilitoka direct kutoka shamba mpaka kwenda sokoni. Ni Dodoma pale Majengo. Kwa kuna Majengo, kuna sehemu fulani wanauza hizi majiko majiko, wanatengeneza sana hivi vitu vya mabati. Kwa naijua kwa sababu njia nimepita sana. Kwa nikafika pale nikamwambia yule jamaa, nililipwa na mzee 60,000. Kwa nikafika pale nikanunua jiko 45,000. Kwa nilivyonunua jiko 45,000 nikanunua na ule wavu, nikatoka hapo sokoni nikapanda bodaboda 5,000 nikapeleka vitu nyumbani. Sasa nilipopeleka vitu nyumbani vikabaki kile kisosi kile. Sasa pale nyumbani vikawa vimetumika tumika. Kwa hiyo nikaenda dukani nikanunua kibakuli. Mimi ni msafi msafi, kwa hiyo nilikuwa natamani vitu vyangu nivifanye kisafi kisafi.
Safi safi.
Kwa hiyo nikanunua kitu kile kipya, nikanunua na chumvi, nikaenda gengeni nikanunua limao langu, nikaenda kuna mjini sokoni Majengo wanauza ile pilipili ile ya unga, nikachukua nikachanganya na ile chumvi.
Pilipili ya unga.
Asubuhi na mapema nikaenda kwa rafiki yangu Beni, nikaenda kwake pale kazini kwake kwa nje wanakodisha baskeli. Kwa nikafika pale nikamlipa 500 nikakodi baskeli, nikawahi sokoni sasa kwenda kuchukua mahindi. Mahindi wanauza kipindi hicho walikuwa wanauza mahindi, ukikuta kuna siku kuna mzigo mkubwa wanauza shilingi 150, 150, 200. Kwa hiyo siku ya kwanza nikachukua mahindi 10,000. Kwa hiyo nikaja nayo. Eh bwana, siku ya kwanza choma mahindi mpaka jioni. Nikaja nilienda na mzigo ulikuwa ni 10,000, nikauza 25,000. That day nikasema, hey, hivi kumbe hii biashara ina hela. Eh, lakini sasa watu wa kanisani wanapita pale. Sasa chat story.
Wanakuona.
Na kanisani navaaga suti. That is the worst part.
I imagine kabisa.
Alafu sasa siku hiyo nauza mahindi, mchungaji akapita akapanda hapa akanifanyia dole hivi. Ah, Jumamosi nimeenda kanisani. Nasali mchungaji kwenye ibada, acha nitaje. Kuna kijana mpambanaji.
Mpambanaji. Wewe hujioni kama mpambanaji, unaona kama miayusho.
Sasa mchungaji bwana anachoma pia. And lakini it was good kwa sababu mchungaji alinitiatia moyo. Ilikuwa ni moja kati ya my hustle ambayo nikasema okay, I'm doing good. Other hustling hizi nimewahi kuuza nilivyokuwa Njombe vijijini ya sure.
Chuo.
Chuo nilikuwa kwenye biashara ya kurusha nyimbo, nilifungua kibanda
Oh, za kwenye flash.
nilifanya sana kijijini, kwa hiyo safiri safiri hivi kwenye hivi vijiji, fungua hivi viofisi, vibanda vya simu, yani vurugu tu, ili mradi pesa iingie.
Hapo kwenye kuuza mahindi kama ulivyosema, kuna watu wanapita kujao. Naamini sasa hivi kuna watu wengi wakikaa chini wakipiga mahesabu wanaona kweli hichi ndio natakiwa nifanye, ingawa sasa mshikaji wangu fulani naje,
Ninaje?
wewe ulipataje ule moyo kuona bana, haijalishi hii hela nilopata, acha nifanyie hichi kitu?
Lakini actually hivi kuna ile part ambayo tumeizungumzia hapa kabla hatujaanza kipindi, ile ya kwamba kuna muda tu you are desperate of money. Sasa ule muda, kuna muda zile nerve za aibu zinakata. Yaani kama wewe bado unajiuliza, basi hauko serious kuitafuta hela. Ukitaka kuitafuta kweli kweli, I say haijalishiji unafanya nini. Even today mimi kila kitu changu ki fall apart, I can even go back to zero and start again. Na hamna mtu yote ataniambia kwamba what you are doing sijui I fit level yako. No. Matter of fact ni kwamba kuna kitu nakipata na kuna kitu nakiona kwenye hicho kitu, I will do it. Sasa vijana wengi tumeingia kwenye hii dimbwi ya kuona aibu ya baadhi ya kazi, wakati hizo kazi zinatengeneza hela nzuri sana na una uwezo wa kumaximize kwenye hiyo kazi hiyo hiyo. Na nimekutana na baadhi ya watu ambao nimeonyeshwa TBT zao wana hey, let me give you this one thing. Vijana wengi sana tunajicompare na vijana wa miaka 50 ambao wanajifanya ni vijana wakati ni wazee. Wakati huo tunatamani kuwa wao ndani ya miezi 6, na hicho kitu kinatupelekea tusifanye vitu ambavyo wao walivifanya wakati wapo kwenye umri wetu. Ukikuta Kwenye umri ambao sisi tupo nao sasa hivi 20 something, wao wakati wapo 20 something walikuwa mtaani wana hustle, wengine walikuwa wanachimba mitaro, kuna wengine walikuwa wanatumikishwa na mabosi, lakini leo hii tunaona wapo ndani ya ma V8, wapo na gari nzuri, na sisi ni kweli they are our role models, lakini sasa sisi vijana hatuangalii hustle zao, tunataka kuwa wao ndani ya huu muda mfupi, lakini tunataka tuifanye hiyo kazi in a bisho way, like we want to do it in a clean way. So yani kitu ambacho naweza nikawaambia vijana ya kwamba let's do it, kama inaleta hela just do it. Ukiangalia sana aibu na hivi vitu vingine, you can't do it anything. Na vitu ambavyo vina aibu ndo vitu ambavyo vina hela. Sasa kama unaendelea kuendekeza aibu zaidi ya hela, I think kufika pale kutakuwa ni ndoto. Na wengi sana tunajiuzia hopes. Ndio kinachotufanya vijana wengi sana tuamini kwamba there is one day. Yes, there is no one day. There are just a small step, small step, and then the day will come. Not one day just.
Boom. Hamna bahati.
And
Tukipush 5 years ahead, where do you see yourself kwenye forex?
Yeah, in 5 years to come, I can see myself on one of the big traders in the world. Inshallah. So I want to reach some climax ambazo maybe some Tanzanian people haven't reached before.
Sawa kabisa.
So I want to climb those ladder to that top.
Define one of the biggest traders in the world. Nikwambia udefine kwamba ukifikia level gani ndo utajua kweli hapa kweli I'm one of the biggest traders in the world.
Okay, there are some certain amount of money inside the bank just sitting. Kuna baadhi ya hela nataka tu nizione zimekaa, yaani sizifanyii chochote kile, yani hicho kitu. Na kuna some capitals ambazo nazitaka kuziona kwenye akaunti yangu, serious 1 million USD, some capital ambazo not funded like real money.
Yeah.
So and there are some things that I want to own, ambayo zipo registered kwenye name yangu, ambazo kweli it shows ya kwamba you have reached somewhere. And there are some places you need to go sometimes, yeah, to see, okay, kumbe there is another part of the world.
Okay. There's this part of the world.
Okay.
Yeah. So,
So, and that freedom of saying like, I can wake up and I can go anywhere, I can do anything, I can reach any level I want to reach at any time without any limit of anyone. So there's something that I need.
Are you those type of people ambao mnajiwekea limits kwamba I want to reach this goal in maybe 20 years au after 30 years?
I have my big dreams ambazo nipo nazo kichwani.
Yeah.
Na kuna level ambazo nazitamani kuzifikia. Some of them kwa mazingira ya Tanzania ukiyaongelea on this podcast watu wanacheka. So, and wanaanza ku criticize like you can't reach here. So that's why nashauri pia kwa vijana ya kwamba kama una ndoto zako, just see them, write them, and then keep your mouth shut.
Kinachoniuma ni kwamba unakuta mtu ambaye yupo kijijini, assume hajapata exposure, yeye kama yeye kudream labda kuwa tajiri huenda ikawa ni ngumu kwa sababu hajaona watu waliotokea kijijini kwake waliokuwa tajiri.
Yeah, sure.
Isitoshe, siku akatokea kudream akamwambia mtu mwingine, akamwambia fue nayo vipi? It's very discouraging kuona kwamba kuna watu wanaweza kugrow kwenye environments kama hizo.
Yeah, sure.
Na inaumaga, inaniumizaga sana. I wish ibadilike one day. Tusapotiane, mtu akikwambia kitu chake, hata kama ukiamini wewe msupport tu hivyo hivyo yani. Sababu mimi ninachoamini ni kwamba whatever you do utajifunza chochote, hata kama ndio hautafikia hiyo ndoto utajifunza, ah, okay, this basi nibadilishe njia niende hivi. Tuendelee sasa na maswali hapa. Kuhusiana na forex, there's another rumor. Hii ni story nilikuwa siku nimekaa na washikaji zangu wakanihadisia bana, mimi ngoga sijui tena recently actually, I think actually mwaka huu niliambiwa bwana, kuna watu wanakuwa endorsed.
Okay.
Mimi tuseme ni tajiri, nimetoka zangu nchi fulani, nakuja Tanzania, natafuta vijana zangu watatu, wanne, watano, nawanunulia magari, nawapangishia apartment nzuri kabisa, Nachowaambia ni kwamba nyie tangazeni kwamba mmepata hela kupitia forex. Alafu yeye unaweza kukuta labda ni broker au ni mtu wa katikati ambao ndo kama hivyo anataka kuuza course zake, kwa ndo anavyopromote hivyo, ni kama ana invest sasa.
Yeah, sure.
At the end of the day, obviously watu wakiona kwamba jamaa si mshikaji wangu nilikuwa naye tunacheza naye mpira, sasa hivi anamiliki ndinga, anakaa apartment kali hivi.
Yeah, sure. Sure indeed.
Lazima utataka kujifunza exactly.
Ataki. Exactly.
Hicho kitu kwanza kipo, na kama kipo kinaharibu industry yenu kwa kiasi gani?
Okay. Sitamani kuleta siasa nyingi kwenye hili.
Okay.
Ila what I can say, najua biashara zipo nyingi na kila biashara ina mbinu zake.
Yeah.
Wewe mwenyewe si unaona matangazo ya vinywaji. Kuna vinywaji vingine ukienda kuvionja okay.
Haviko hivyo.
Lakini biashara ina tekniki zake na kila mfanyabiashara anatamani kupata faida kwenye kile anachokiinvest. Kwa hiyo atatumia kila njia kwa ajili ya yeye kutoa faida kwenye ile biashara. Sasa hizi faking of things haipo tu kwenye forex industry, ipo kwenye kila industry. Watu wana fake products, fake enjoyment ya product ili wapate wateja kuja, lakini japokuwa they are selling something that is good, lakini wanapandisha matarajio ya watu ili watu waje wengi. Lakini on the industry kwenye kuharibu, naweza nikasema imeharibu sehemu kubwa, na kuna baadhi ya watu wengi sana wamepoteza pesa zao nyingi kwa ile mindset ambao wamekuwa nayo baada ya kuwaona wale watu ambao wamekuwa endorsed na hao watu. My answer is wao watu wapo na hizi deals zipo na watu wanapokea hizi deals, lakini siwezi nikasema it's a bad thing kwa sababu najua kabisa it's a part of the business na watu inabidi wafanye hivyo ili biashara zifanye nini, ziende, lakini pia vina very bad effect sana sana kwenye psychology of trading. Watu wengi sana wametransform mindset zao na wameona kabisa kwamba this is the get rich quick scheme, baada ya kuona watu ambao walikuwa kwenye maisha mabovu kwa few years and then after few months wameona kwenye a really expensive life.
Sure.
Sasa hichi kitu kinaleta madhara kwa young traders wakijaribu kuja kwenye industry na capital ndogo na ujuzi mdogo, wakitamani kuona matokeo makubwa ndani ya muda mfupi, and sometimes wanakuwa blinded kutokujua hii industry ina challenges. Sometimes you're getting big losses, sometimes your mind is distracted and you can lose everything, and hivyo vitu vinakuwa blinded baada ya wale our beginners and new traders and other intermediate traders kuona this kind of result from those people. So imeharibu psychology ya traders na imewafanya watu wengi sana wamepata hasara kubwa ambazo ni unnecessary, ni kwa sababu tu ya the psychology saying that if I'm into this thing, na uwezo wa kukaa kwenye hoteli ya five star for a full week na naweza nikaishi fine doing this thing. Kwa hiyo mtu ana dola 200 anatamani kutengeneza dola 4,000 ku afford that life, na kinachotokea ni kwamba dola 200 within 2 days it's finished. Mtu anachukua mkopo wa milioni 30 akiamini ya kwamba okay, so now it's my time to transform my life and be like this person, wakati yule mtu hata ile milioni 30 hana, lakini kwa sababu after seeing that kind of life anajaribu kuchukua kwenda na yeye kufanya. So there is some effect ambayo imeleta kwenye industry. I'm not saying it's a bad thing, it's a strategy of the business ambayo always lazima iwe na madhara na faida. Clients wanapatikana kwa sababu watu wanaenda kutokana na that lifestyle, lakini pia kwa young traders their psychology is like, yani inaharibika kwa sababu sometimes people wanaingia na bad expectation in the business. They are not being told the truth. They are just being shown something that excited them and wanna jump into it. And other people wameacha vyuo kwa sababu ya hicho issue. So I'm saying like it's a good thing to do for a business, lakini for the society sometimes it's not that good thing to do.
There are a lot of courses out there, si ndio?
Ndio.
I believe you also have yours, na pia naamini una copy trading groups, si ndio? Ambapo you provide signals na vitu kama hivyo.
Yeah, sure indeed.
Na ulipotoka pia umesema ulikuwa na mentors na vitu kama hivyo. What do you think makes you different from the other traders?
I believe I'm not that different from others, lakini what I'm providing ni kuonyesha ya kwamba you can also do it. Ya kwamba kama mimi nimeweza na wewe unaweza ukafanya pia. Kama mimi naingia sokoni nafanya uchambuzi, napata right entry and I can also give you that right entry and you can also take it. So from my mentor back in the days, nimekuwa na mentors wengi, lakini mentor ambaye nilikutana naye, shout out to Raja Banks, kwa sababu huyo ndo mtu ambaye ametransform my whole mindset of trading and how I trade. Ameleta kitu cha tofauti, showing the real process of making in the market. Watu wengi sana wamekuwa waki screenshot na kutuma profit, wengine wakisema tu ya kwamba wametengeneza pesa, wakishow off the lifestyle and the other thing. And I was like, okay, human is showing us the real process, how wametengeneza hiyo pesa, how wamechukua hiyo trade, namna gani ime, au kitu gani alizingatia kwenye hicho kitu. So I come myself and say, okay, this is what I will do. I will show people exactly namna ya kuingia sokoni, ya kuchambua soko na kuchukua position na mpaka anapozifunga. So ndo maana nikaja na hizi a short way of creating short clips ambazo zenyewe zime base on namna gani nilivyoingia kwenye entry, namna gani nilivyotoka kwenye entry, sababu zilizonipelekea in a very simple way. Na some people have used it. Kuna wengine wamenitumia result wakisoma tu video zangu and then they are making it.
Kabla hujamaliza, naomba nikuulize hili swali. Apart from forex, unajiona ukifanya biashara au kitu gani kingine?
King's Capital is not for forex trading only. Yeah, we are projecting on other projects ambazo tupo nazo. So forex it have been a part of the journey na imekuwa kama ndo a starting point ambayo imetupa boost ya other projects ambazo tupo nazo. Maybe 2 to 3 years you can see me leaving forex industry and do it alone and doing other things ambazo zipo. Forex ni biashara nzuri ambayo nimeipenda and I'm passionate about it, lakini kwenye biashara nyingine najiona kabisa, kwa sababu huko ndo ambapo nimetoka kuliko nileta kwenye forex. Na baadhi ya vitabu ambavyo mimi vimeni-inspire kutafuta pesa havijagusia forex, ila vimegusia expansion ya biashara. So naiona forex kama fursa ya kuexpand the business, ndo maana nimejaribu kuexpand not only from trading myself, also expanding the business from providing education, from going onto brokerage business, and also providing these signals and other things. So najiona kwenye biashara zingine kubwa nako pia, na hizi project ambazo zipo nafikiri watu wataanza kuziona very soon kwa sababu zipo ongoing. So I think we'll meet each other kwenye biashara zingine. So kwa my mindset also on is my mindset is on money perspective. So nimekuwa nafanya research kwa biashara nyingi sana ambazo zinatengeneza pesa. Leo hii mtu mimi akaja na project kwangu, there's this business that is doing very good na ina pesa nyingi sana rather than forex, I will shift, like going from this business to another business, kwa sababu najiona nikiexpand. So forex is my thing, I love it, lakini kama kuna biashara nyingine ambayo inaleta hela pia, I'm into it. So it's not just only I'm forex and forex alone.
University umesomea nursing and midwife.
Nursing and midwife. Midwife. Yeah.
Sasa hivi unafanya forex. Would you say you wasted your time?
Nah. Kwa vile ambavyo nilivifanya, I say I'm not saying like wastage of time. Ni ilikuwa ni part of the journey. Watu wengi sana in life you are not wasting your time. You was destined to do that. Ilikuwa part of your journey. Na enjoy your journey kwa sababu there will be a time, it will be your time to achieve something that ambacho ulikuwa unatamani kukiachieve kwenye maisha yako. Watu wengi sana wamekuwa wakidharau walikotoka, lakini mimi naona nilikotoka kulikuwa bora na kulikuwa kuzuri, ila kwa sababu tu mimi nilikuwa nahitaji zaidi, ndo maana nikasema okay, hichi kitu ngoja nikipe break kwanza. Mwanzoni kilikuwa tu ni short break and then nitarudi, lakini baada ya huku kuona kama mambo yamekaa vizuri, nikasema okay, this is not a short break, this is the full time thing, so I leave it.
And then go into it. Kwa hiyo nachoweza kusema kwa watu wengine ambao wameingia kwenye biashara, wameacha career zao nyuma, ile ilikuwa ni part of your journey. Maybe ungeanza ndo ungekuwa worse, or maybe ungeanza kipindi kile kabla hujaingia kwenye, maybe there was something kingetokea worse than that, lakini kwa sababu kilitokea na huko ndo ambapo kulinifanya. Anyway, from my story, kama nisingeenda chuo, I think nisingejua forex. I think nisingepata uchungu wa kuendelea ku dig deep in forex. Nimeenda chuo, nimekutana na mtu ameniintroducia forex, bado naendelea kuuguza watu. Nimemaliza uuguzi, nimekutana na watu wengine ambao wapo kwenye vyuo tofauti nako pia wanafanya forex. Nimeendelea na passion ya hiyo. Kwa hiyo I'm enjoying every part of my journey. Kwa hiyo ile ilikuwa ni time yangu, and now it's another time of another thing. So let's keep pushing on this side.
I mean, mpaka sasa hivi level ulivyofika, ni kitu gani ambacho umekipitia sasa hivi kila siku ukikumbuka kinakufanya uwe humble kwamba aise, hapana, life kweli ili takiwa bado turudi tupambane?
Nafikiri vijana wengi hawana exposure. That's why kuna kakiburi fulani kanaingia baada ya kupata achievement fulani. Ukienda kidogo mbele utakuja kukuta kuna watu wamekupita 100% kwa stage wewe ulio. Na wengi sana wamekuwa caught up kwenye comfort zone, ndio inawafanya wasitamani kutoka hapo kwenda kwenye next stage. Kuna muda nilifika, nilikuwa na uwezo wa kula milo mitatu, kufanya kila kitu ninachokitaka na nikaendelea vizuri. Lakini kusema 2 years, 3 years front nilikuwa siioni. Ila ku maintain my life ilikuwa, na nilikuwa kwenye comfort zone. And then I was like, okay, I want to grow up. Kutoka kwenye hii stage niende kule ambapo mimi napataka. Sasa wengi tunakaa kwenye comfort zone kwa sababu hatuna exposure. There was this day nilikuwa hotelini, mimi nakula chakula cha 30,000. Nimemaliza me and my brother, bili imekuja 60,000. Alafu kuna mtu bili ikaja milioni 2.5. Yeye na familia yake. Just meza ambayo imejaa. And I was like, okay, this was just lunch for these people. And I was like, okay, so my brother, we need to work hard. Like, we need to work hard. Sasa mtoto anakuja pale anachezea, yupo tu ana smile, "Daddy, daddy, I want some get pizza." I was like, okay, hivi mtoto wangu anaweza aka enjoy this kind of life. So I was like, okay, so this is how other people live. Na nikatoka hapo, kuna mtu mmoja alinichukua akanipeleka nyumbani kwake. I was like, hii ni nyumba mtu anaishi.
Ya mtu mmoja.
So I was like, okay, just a mansion. Unajua, tunajua tunaingia nyumbani tunapaki gari, kumbe kuna mtu anapaki gari hapa, alafu inabidi uchukue ka usafiri kingine tena uende sasa ufike mlango. I was like, okay, hivi kumbe kuna another level to reach. Kwa hiyo nafikiri vijana wengi kwa sababu ya exposure, kuna baadhi ya vitu tunahisi ndo tumeishia hapo. Yeah, jifunze zaidi, nenda kwa watu, changamana na watu, utagundua kwamba okay, kumbe kuna watu wapo above my level na wana watu na wana vitu ambapo wanaweza wakashare na mimi kwa my own improvement. Kwa hiyo it's a good thing. Exposure nafikiri imelimit maisha ya vijana wengi, na nafikiri they need to get it, ambayo inaweza ikachemsha kitu fulani moyoni kwa ajili ya kupiga hatua mbili tatu kwenye maisha.
Wanasema ujana maji ya moto, si ndio?
Ndio.
Umepambana, ila najua kuna changamoto. Ukiwa kijana lazima kuna zile relationships za jinsia nyingine unakuwa intrigued kujiungana, kupambana, kuwapata, vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ilikusumbua ulivyokuwa unakuwa au inakusumbua bado?
Mimi bwana, anyway, my true story, mi nimezaliwa kwenye familia ya dini and babangu alikuwa ameniweka na watu wazima sana kwenye umri wangu mdogo, na kipindi hicho nilikuwa like strict, nilikuwa na ile triangle, church, home, school. Kwa hiyo that triangle, na nilikuwa siko boarding, kwa hiyo nilikuwa day. Nakumbuka kwa watu ambao wamesoma na mimi sekondari wananifahamu ya kwamba nilikuwa na mambo mengi sana. Nilikuwa scout, nilikuwa mkuu wa dini, nilikuwa sijui klabu gani. Yaani nilikuwa na vitu vingi, like bunch of things. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kuipa akili yangu space kwa ajili ya kujiengage kwa other thing until chuo sasa, and I was like, okay, kumbe kuna another world like this.
Hivi vitu I can say ya kwamba vinakuja automated, na naweza nikasema kwamba sio vitu vya kuforce. If it was meant to be yours, it will be yours, na if it was meant to be yours, it won't be. Na wengi sana wamesimamisha ndoto zao kupambania hiyo sekta kwa sababu nafikiri sijui ni peer pressure au wanatamani vitu ambavyo sio vya kwao. Kijana ana miaka 22, binti ana miaka 21. Ni kweli kampita mwaka, ila binti anakuwa approached na mtu ana 35, ambao huyo mtu sasa hivi ana kazi, ana gari, ana nyumba, sio umenisoma, lakini yuko single, anaishi bachelor. You know what 35 40 home jinsi zilivyo, like fancy couches, 65 inches, like everything on the house. Sasa huyo binti anaenda kupelekwa kwenye hizo rooms, alafu anarudi kwa kijana. So, sasa jamaa anaanza kujitutumua kutamani kufanana na mtu wa 35, anatamani naye kuprovide, na sometime watoto wa kike wame increase pressure kwa vijana, like that pressure of I want this, I want that, I want that. Sisemi ubaili, lakini wamevuka sasa ile expectation. Sasa mtu kijana hatengenezi chochote, yuko chuo, I can say like anamtegemea naye bado mzazi, lakini still bado anategemewa huku atume 20,000, atume 50,000, atume 100,000, atume hela ya kichi na hichi na hichi na hichi.
Kwa kujitakia.
And hivyo vitu vyote ninachojua ni kwamba ana compete na mtu ambaye yupo out of his league. Mimi nilichojifunza kwenye maisha, I will never ever compete with people with laki and people who are above my grade, kwa sababu nitakachokifanya nashindana nayo, najisahau mimi na vitu vyangu, and then what happened next? My dream is cancelled. Kwa hiyo watu wamefocus sana wakipambania vitu ambavyo sio vyao, hasa kwenye hizi relationship, wakijaribu kuimpress watu ambao sio wa kwao, and then what happened? They are losing time, losing money and losing their dreams.
Sawa kabisa bana. Sir Samwel, mimi nisikuchoshe bana.
Thank you so much, brother.
I'm glad that you came through. Na mimi nimejifunza mingi, tumepiga story nyingi tofauti. It was meant to be forex, lakini tumeongelea vitu zaidi hata kuhusiana na forex.
Yeah. Outside. Yeah, sure, indeed.
I hope you guys enjoyed pia, and till next time.
Thank you guys. Bye bye.